Kwa nini JIMI WANJIGI anatafutwa? Kwa nini JIMI WANJIGI anaandamwa na makesi yenye haiko tangu serikali ya Uhuru Kenyatta hadi leo serikali ya William Ruto? Je, JIMI WANJIGI ni nani? Wengi hawajafahamu JIMI WANJIGI ni nani. Tazama hii video.
In my heart, he must go. William Samoei Ruto cannot solve problems that he has helped create. He cannot. God will never even bless him with that. If you had the brain, you'd never have created them in the first place. He has created such problems in this country to do with money, to do with the economy of this nation. And I can tell you he's compounding it. He cannot solve it. He's part of the last wreck that has happened in the previous regime, and he's creating even more mess now. He cannot solve it. Every day William Ruto is in power, I want Kenyans to know, it is more and more pain.
WANJIGI ni mfanyabiashara maarufu tena zaidi hapa Kenya. JIMI WANJIGI ni mwanasiasa. JIMI WANJIGI ni mwanasiasa hatari zaidi kushinda William Ruto, kushinda Raila Odinga, kushinda Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio kweli ya mambo. Nitafafanua wazi ndio ujue ya kwamba JIMI WANJIGI ni nani hapa Kenya. Ndio ujue ya kwamba JIMI WANJIGI is very dangerous man. Ya kwamba JIMI WANJIGI mwaka 2009 William Ruto, Uhuru Muigai Kenyatta wote pamoja walifululiza hadi kwa JIMI WANJIGI, kwa sababu JIMI WANJIGI hakuna uwezo wake kibinafsi kama JIMI WANJIGI. Waliamini ya kwamba JIMI WANJIGI anaweza kuokoa hao katika kwenye ile kesi ya ICC. Hapo ndio uhusiano wa JIMI WANJIGI na Uhuru Kenyatta na William Ruto ilianza mwaka wa 2009 hadi mwaka wa 2014. Uhusiano ikakatika ghafla baada ya Uhuru Kenyatta kuchaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Waliamini ya kwamba huyu jamaa ambaye anajulikana kama JIMI WANJIGI ya kwamba hako na influence fulani, ya kwamba JIMI WANJIGI amepewa karamu fulani, gift, hani hakuna gift fulani kama JIMI WANJIGI, ya kwamba JIMI WANJIGI anadai ya kwamba William Ruto na Uhuru Kenyatta walipoenda kwake kule nyumbani kwake Muthaiga, wakaandikana MOU, makubaliano, mkataba kati ya watatu, ya kwamba tugange hijayo, tuache yale siasa iliyofanyika mwaka 2010, samani 2008, kisha tugange hijayo ili sura ya Kenya ionekane sura mpya. Tusikuwe tena siasa ya malumbano, siasa ya kulipisana kisasi, siasa ya umwagikaji tena damu ndani ya taifa letu ya Kenya, ili taifa hii isonge mbele. Walikuwa wanaamini kwamba JIMI WANJIGI ni mfanya biashara maarufu, hakuna uwezo, capacity, anaweza kuwasaidia kupata hii kiti ya urais, na jinsi walivyofanya hakika walifanikiwa kushinda, kuchaguliwa. Jalishi walinunua ushindi ama mbinu gani walitumia kupata kiti ya urais. Hapo ndio shida ya JIMI WANJIGI ilianzia kati ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto na JIMI WANJIGI. Tuliona mwaka 2018 ya kwamba ilikuwa hatari sana kati ya Mheshimiwa JIMI WANJIGI baada ya Maraga kunullify election kati ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, ya kwamba inadaiwa kwamba kina JIMI WANJIGI ndo walipanga na waliweka mtego kila kona ya kumnasa Uhuru Kenyatta, kwa sababu walimruka baada ya kuchaguliwa wao mwaka 2013. Ndivyo ilivyo, ya kwamba JIMI WANJIGI anadai ya kwamba hakuna uwezo, mamlaka na nguvu kubandua William Ruto kwenye kiti. Kisha JIMI WANJIGI anasema kwamba Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Ruto wote wanamfahamu vyema, uwezo hanayo ya kumbandua wote katika kwenye madaraka ya taifa letu ya Kenya. Hiyo ndio shida kubwa, hiyo ndio migogoro kubwa ambapo unaona kwamba hao ndio wanang'ang'ania. Kumbukeni Wakati Uhuru alimwandama JIMI WANJIGI, Raila alifululiza moja kwa moja hadi kwake kule nyumbani. Juzi wakati Ruto alimwanza kutena kumhangaisha, Raila pia akaandamana, akafululisha moja kwa moja hadi kwake Muthaiga. Kuna kitu huyu jamaa hanayo. Ningependa kuambia Wakenya wazalendo kwamba imewadia wakati tuone kama JIMI WANJIGI kwamba ni kiongozi bora. Ya kwamba huyu jamaa anaposema anasema ukweli. JIMI WANJIGI ni mfanya biashara, huwa kila siku anafanya biashara na serikali, lakini hakuna siku JIMI WANJIGI amedaiwa hata peni moja na serikali. Hakuna siku moja. DCI, ujasusi, NIS, tume ya kupambana ufisadi, hakuna siku wamebisha milango ya JIMI WANJIGI kwa sababu ufisadi. Inamaanisha JIMI WANJIGI ni kiongozi ambaye anastahili kupewa nafasi kama rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Sijaona makosa yote ambayo JIMI WANJIGI amewekelewa na ikafanikisha ya kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta haliwekewa ya kwamba alikuwa anamiliki bunduki 48. Swala ambalo tuliuliza kama Wakenya, haya hizi bunduki zote ambazo JIMI WANJIGI anamiliki halitoa wapi? Halipata kivipi? Na nani aliyekuwa amempea leseni ya kumiliki hizo bunduki? Kesi hiyo ilienda hadi ikapotea. Kesi ambayo sasa inaleta mgogoro kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na mfanya biashara mwanasiasa mkubwa Mheshimiwa JIMI WANJIGI, ya kwamba ni mgogoro ya uongozi wa taifa letu ya Kenya. Ya kwamba Mheshimiwa Rais hana hofia, ya kwamba anajua ya kwamba Jimmy anamwajua vizuri na Jimmy anamjua Ruto vizuri. Inamaanisha juu Jimmy hakuna uwezo fulani ambaye anaweza kumbandua ama kumyumbisha serikali ya William Ruto. Ila si mambo ya gurunet, si mambo ya bomb, si mambo ya militia, si mambo ya terrorist, ila ni mambo ya uongozi wa taifa letu la Kenya. Ningependa kurai Mheshimiwa Rais na serikali lake ya kwamba ukisaidika ama ukisaidiwa na mtu, tafadhali usilipe na mabaya. Tumeona migogoro ya mamlaka barani Afrika. Tumeona South Sudan. John Garang aliuliwa kwa sababu kuleta mageuzi kule South Sudan. Kisha Riek Machar alisaidia rais wa South Sudan Mayardit Salva Kiir kuchaguliwa kama rais, kisha Salva Kiir hakamuruka. Inamaanisha tabia hii yenye hiko hapa Kenya, iko barani kote Afrika, ya kwamba kuna baadhi ya viongozi wanatumia wenzao kama chombo, wakishapewa uongozi wanawaruka. Ningependa kwa rai serikali iliyoko ya kwamba JIMI WANJIGI sio militia, JIMI WANJIGI sio terrorist, JIMI WANJIGI sio jambazi. JIMI WANJIGI is a businessman. JIMI WANJIGI ni mwanasiasa. Ningependa kuambia serikali iliyoko kwamba fanyeni kazi mliochaguliwa mfanye. Ni aibu tena ni fedheha kubwa ya kwamba hizi ndio vita ambayo inachangia vita ndani ya taifa ya wengine. Hizi ndio vita ambao huwa wanachangia kati ya wananchi na viongozi. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaamini JIMI WANJIGI. Itakuwaje mgandamize mtu bila makosa? Unajua Mheshimiwa Rais juzi nilimuona kwamba akisema kwamba sasa kila mtu anajumulishwa kwa serikali lake. Ningependa kumwambia Mheshimiwa Rais, siasa ya ukatili ilipitwa na wakati. Mheshimiwa Rais, siasa ya ulipizaji kisasi ilipitwa na wakati. Kenya ni kubwa kushinda kila mtu. Tena Kenya ndio shamba letu, hatuna nchi nyingine ila ni Kenya. Tungependa kukukumbusha Mheshimiwa Rais, wakati wa kampeni ulituarifu mapema ya kwamba hautakuwa na hulka ya kugandamiza watu, ya kudhulumu watu, ya kusurutisha ili wakufuate ama wakusikie. Yale uliosema mwenyewe ya kwamba kuna wale waliokuwa wanagandamiza watu, walikuwa wanaua watu katika kwenye uongozi wa Uhuru Kenyatta. Ningependa kukukumbusha tena mara nyingine Mheshimiwa Rais ya kwamba Mheshimiwa JIMI WANJIGI ni mwanasiasa. Hakitakikana inafaa apewe barua ya kwamba tunakutaka maeneo fulani. Kwa sababu JIMI WANJIGI sio mwizi, Ila JIMI WANJIGI ni mfanyabiashara. Siasa kama hizi ni siasa ya upotofu, siasa yenye haina maendeleo. Imefika kiwango tusiue tena viongozi, imefika kiwango tena tusilumbane tena na viongozi, ila inafaa tulumbane naye kwenye sera na mpangilio kabambe ya kujenga taifa, sio bunduki, harassment na kuharibu mali ya wengine kwa sababu hawakuungi mkono. Siasa hizi imefanywa muda mrefu. Robert Ouko dead, Tom Mboya dead. Imefika wakati tujiulize, kwa nini siasa zetu ni ya kifo? Kwa nini siasa zetu ni ya ubinafsi? Kuna wanasiasa wengi wamepoteza maisha yao. Jacob Juma dead, Chris Msando dead. Imewadia wakati tufanye siasa yenye haina chuki ndani ya taifa letu la Kenya. Kenya hii inaporomoka kwa sababu ujinga ya baadhi ya viongozi. Hiyo ni kweli ya mambo. Kenya letu ni Kenya nzuri, lakini inaporomoka kwa sababu ujinga ya baadhi ya viongozi ambao tulio nalo ndani ya taifa letu. Unajua, ingekuwa vyema ya kwamba tunang'ang'ania, tunapigana kwa sababu sera zetu. Ulisema haya, haukutekeleza. Mimi nikichaguliwa nitatekeleza. Hiyo ndio sera. Lakini sera ya kutumia polisi, bunduki, haileti, haijengi, ila inarudisha taifa nyuma. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, macho mtukufu Gavana Kisii Simba Arati, mchanganuzi wa kisiasa, tena ni mwanasiasa, mbunge mtarajiwa Embakasi Central Constituency, majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, ninawapenda nyinyi wote. Like video, comment kwenye comment.